Siri. Asanti sana. Kwingineko, kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Kisii na mwakilishi wa wodi ya Marani ametaka kuheshimiwa kwa uamuzi muhimu wa mahakama kuu ulioutaja muungano wa Azimio la Umoja kuwa walio wengi bungeni. Dennis Ombachi amesema spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula hana chaguo ila kuchukua hatua kama ilivyoelekezwa na mahakama na kusimamia uundaji upya uongozi wa bunge. Hata hivyo, amesema wadhifa wa Wetangula hautaathiriwa kwa vyovyote vile na hukumu hiyo hadi pale Mkenya yeyote atakapofika mahakamani au hoja ya mashtaka iwasilishwe dhidi yake kwa madai ya ukiukaji miongoni mwa mengine.
As far as I'm concerned, it means now the one who is the minority leader, Junet Mohamed, becomes the leader of majority. And who knows if most of the counties also the same went to court, even in Kisii, as the leader of minority, I may be declared the majority, who knows? I don't know whether anybody has gone to court. But for now, Speaker Wetangula has no alternative. He has to adhere to the court ruling. With the speakership, the whole thing is about elections. If he was elected by the majority of the members of parliament, that one is not, you cannot dispute that. He won the elections in the parliament. And to me, elections are won by numbers, not by parties. So to me, I don't see any reason why it should be doubted. But if there is a doubt, then there is a process. The process is through an impeachment motion or a motion of vote no confidence of the speaker, and they can vote another one in. That's the process.
Biashara zaidi ya 21 pamoja na makazi kadhaa zimeteketea katika mtaa wa Mwimuto, Kabete, baada ya moto mkubwa kuzuka na